Moja kati ya matukio ambayo ulimwengu hasa Afrika Mashariki unatarajia kuelekeza macho na masikio yao ni pamoja na viongozi wawili wenye ushawishi mkubwa duniani na hata umaarufu kukutana kwa mara ya kwanza. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kinachovutia zaidi ni tofauti yao ya majukumu na hata itikadi ambazo kwa sasa zimewekwa kando kwa maslahi mapana ya watu wao. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Tanzania, January Makamba, ameweka wazi juu ya kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis kumwalika Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kule Vatican City nchini Italia. Ziara hii ya kitaifa inatarajia kuanza Februari 11 hadi Februari 12 ambapo Rais Samia atakanyaga ardhi ya Vatican huku mwenyeji wake akitarajia kuwa ni Papa Francis, huku duru za awali zikionyesha kuwa lengo ni kukuza ushirikiano ambao umekuwako tangu 1960. Na pengine kinachovutia zaidi katika ziara hii ni kufanya iwe ya aina yake kwanza na utofauti wa kiimani, lakini pia hii ni mara ya kwanza kwa Rais Samia kukanyaga ardhi ya Vatican haswa kwa ziara za kitaifa tangu kuapishwa kwake. Japo kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis mara kadhaa hukutana na kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa mnamo mwaka 2016 aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli alimwalika Papa Francis kuzuru Tanzania, lakini ilishindikana kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za kiafya, ambapo kwa sasa Rais Samia amealikwa rasmi na Papa Francis huko Vatikani. Licha ya viongozi hao wawili kutarajiwa kukutana na kufanya mazungumzo, lakini pia Rais Samia atapata wasaa wa kuzungumza na katibu wa Vatikani Pietro Parolin. Waziri Makamba amesema kabla ya ziara ya Vatikani, Dr. Samia anatarajia kuwepo nchini Indonesia kuanzia Januari 24 hadi 26 kufuatia mwaliko wa rais wa taifa hilo la Indonesia Mheshimiwa Joko Widodo, ambaye pia kumbukumbu zinaonyesha kuwa Agosti 2023 alifanya ziara katika taifa la Tanzania. Baada ya ziara hii ya Vatikani, Rais Samia anatarajia pia kufanya ziara ya kitaifa nchini Norway Februari 13 na 14, 2024 baada ya mwaliko kutoka kwa Mfalme Harald wa Norway na Malkia Sonja, ambapo taifa la Tanzania na Norway wanaadhimisha miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia. Hii ni Johari News.